Matumaini yangu kwamba hizi siku 5 zitawabadilisha nyote wakufunzi, zitakubadilisheni na mtakuwa wataalamu kabisa kabisa.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imesema kuwepo kwa masuala ya jinsia ni muhimu katika nchi zinazoendelea na zisizoendelea ili kupanga mipango sahihi ya maendeleo endelevu. Akifungua mafunzo ya uchambuzi wa ubora wa data, mwenyekiti wa bodi ya takwimu Balozi Amina Salumu Ali katika ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar mkoa wa Mjini Magharibi Unguja amesema licha ya suala la jinsia kupewa kipaumbele katika nchi ya Tanzania na linaendelea kutekelezwa, ila bado hatujafikia malengo yaliyokusudiwa.
Sisi nchi zinazoendelea na nchi zilizoendelea, suala la jinsia limetiwa umuhimu miaka mingi sana, limetiwa umuhimu kuona kwamba na jinsia na hasa wakina mama wahesabiwe vizuri, wapangiwe mipango yao vizuri, na wao wawe wachangiaji wakubwa sana katika maendeleo ya nchi zao na maendeleo ya Afrika kama ni Afrika na maendeleo ya dunia nzima. Sasa mimi nakumbuka kule nyuma, maana mimi nimeshiriki sana kwa mambo haya miaka mingi. Swala zima la kujua takwimu za jenda, yani hasa za kina mama, na kuzifanyia uchambuzi na kuzitolea maamuzi, ilikuwa kizungumzwa sana kwa kipindi kile.
Aidha, Balozi Amina amesisitiza kuwa mafunzo hayo yataweza kujua mbinu mbalimbali ambazo zinapelekea wanawake kutokupiga hatua na kusonga mbele kimaendeleo na kuisaidia serikali katika kupanga mipango mbalimbali ya kuwainua wanawake kimaendeleo.
Zile changamoto zipo na kwa kiasi gani, njia gani za kuweza kuzisahihisha. Ndio maana nimefurahi sana mimi leo hapa katika mafunzo haya kwamba wataalamu wetu wa takwimu ambao wameshughulikia masuala haya ya jinsia mmeletwa hapa Zanzibar kwa pamoja na viongozi wenu wapo hapa kukupeni utaalamu na mbinu na kukupeni uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kufanya kazi hii, ili mkitoka huko, kwa sababu sasa hivi kuna, nitatoa mfano mmoja. Nafikiri mwezi wa Agosti ule ama Septemba, Mheshimiwa wetu Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kikao kimoja Dodoma alituambia kwamba serikali tokea miaka 60 au 70 mpaka sasa hivi tushatumia trilioni zaidi ya trilioni 7 au 17 kwa ajili ya kuwavusha wanawake katika mambo ya ujasiriamali na kujiwezesha kiuchumi.
Mwanzoni, mtaalamu wa takwimu za jinsia Sadananda Mitra kutoka UN Women amesema kupata elimu zaidi kutasaidia kujifunza mbinu za ubora zinazohusiana na jinsia na zitatafutiwa ufumbuzi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
So gender statistics, it answers two questions. One is what, another is why. So usually what NBS and OCGS are doing to answer why, what? Meaning what is the level of, say, crime statistics. Today we released it. And if someone asks why it is happening and what are the reasons, the drivers, that's why you need some internal or in-depth analysis. For that we need this qualitative analysis. And we have some methods. But usually NBS, OCGS, they are mandated to collect quantitative. So this type of new training, I think, give you some insight, although NBS and OCGS, they are not doing, but at least they will understand some of the techniques. So in future, they can implement sometimes or they can participate. Recently, I think some of you know that we have completed a SIGI survey. And SIGI is that type of survey where you used quantitative plus qualitative aspects. And some of you from NBS and OCGS attended with our consultant to go to the field and use some technique, focus group KIA.
Naye meneja wa takwimu za jamii NBS Sylvia Meku amesema uwepo wa mafunzo hayo yataweza kuinua ubora wa data ambazo zitaendana na uibuaji wa mambo mbalimbali yanayotokea katika jamii ambapo yataweza kutafutiwa ufumbuzi wa haraka na serikali.
Katika kujadili na partner wangu wa Zanzibar, tukasema kuna haja ya kuwa na mafunzo. Tuwaombe UN Women ili tuweze tukapata mafunzo ya namna hii, tuweze kuelezea vizuri data zetu ambazo tunatoa. Kwa hiyo ninategemea kabisa baada ya haya mafunzo ya siku 5 hapa tutatoka na ujuzi Ambao utatusaidia kuexplain our data. Kwa mfano fulani yuko hivi au kundi hili liko hivi, unapata asilimia, lakini lazima ujue kuelezea kwa nini wako hivi. Hawa watu wa mkoa huu ni maskini, sawa, ni maskini. Je, kwa nini ni maskini?
Naye mshauri mwelezi na mkufunzi wa mafunzo hayo Suleiman Mbuita amesema
Sasa ili uweze kuintervene katika culture kama hii, unabidi uyajue haya ili ukikaa mezani kama mtaalamu utunge mbinu za kwenda kuwaelimisha hawa watu waondokane na mila kama hizo. Na huu ndio umuhimu wa qualitative research. Kwa wale ambao tutaendelea kuwepo hapo, nadhani tutazungumza kwa kina, tutakuwa na mifano mingi, tutacheza, tutaimba, tutafanya mazoezi na kadhalika, kwa sababu mafunzo yetu tumeandaa kwa mbinu ya mafunzo kwa watu wazima. Watu wazima hawawekwi darasani na kuwa lectured tu. Lakini kwa muktasari, dada Sylvia, hiki ndio ninachoweza kusema kwa ufupi kabisa kuhusu manufaa ya qualitative.
mafunzo hayo ya siku 5 yametolewa kwa taasisi mbalimbali ikiwemo polisi, takwimu pamoja na takwimu taifa, ambayo yana lengo la kuibua mbinu mbalimbali kwa takwimu ambao wanatoa data za udhalilishaji na kuzifanyia uchunguzi. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.